Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, ambapo tunashuhudia mchezo huu unakwenda kuvuta hisia kwa sababu timu hizi zote zimeweza kuanza vizuri kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Ibona, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya JKT Tanzania, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi dhidi ya maafande wa JKT Tanzania. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mchezo mmoja na mchezo huo walishinda bao 5-0. Klabu ya soka Yanga Sports Club wana alama 3, lakini wanakwenda kukutana na JKT Tanzania ambapo kwenye msimamo wao wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi moja wana alama 3. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu ambazo zilifanya vizuri katika michezo yao ya kwanza. Lakini kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 6 katika misimu tofauti tofauti. Klabu ya soka Yanga imeshinda mara 5 huku JKT Tanzania haijawahi kushinda mechi yoyote dhidi ya Yanga na sare ni mchezo mmoja. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga Sports Club kupitia kocha wao Miguel Gamondi ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji watakwenda kucheza na kujituma kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kufungua mwangaza wa kwenda kulitetea kombe hili la ligi kuu ya NBC. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya JKT Tanzania. Kwa upande wa mfumo ambao utakwenda kutumika na kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi ni mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa eneo la golikipa atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika ligi kuu ya NBC na kikosi cha Yanga Sports Club. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula na fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, huyu ni waziri wa maji. Namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Abdullah Bacca, huku namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto Lekepiten. Lakini viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, na namba 10 atakwenda kusimama mwamba Stephane Aziz Ki, na 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko, na katika eneo la namba 9 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Hafizi Konkoni, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi mara baada ya kupewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha Yanga. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Asante, bye bye.